Kwa kumaliza mchezo dhidi ya Club Africain siku ya jana, na mchezo huo uliisha salama, lakini ulikwenda kinyume kwenye upande wa matokeo na kupata suluhu ya bila kufungana. Viongozi, technical bench pamoja na wachezaji tulifanya jitihada kubwa sana ya maandalizi ya mchezo huo, ambao tuliamini kabisa kwa maandalizi yale tungeweza kupata matokeo mazuri, na kwa uwepo wa mashabiki wetu ambao walikuja kuiunga mkono timu yao, kufanya kazi kubwa sana kuwa support wachezaji, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wetu na wanachama kwa matokeo hayo ya jana. Lakini pia baada ya mchezo huo kuisha, tulipata mapendekezo au maoni ya wanachama, washabiki na wapenzi wetu ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyapokea kwa mikono miwili, na nataka niwahakikishie nikiwa rais wa klabu hii nimeyapokea pamoja na kamati yangu ya utendaji, na nawahakikishia wanachama wa Young Africans tunafanyia kazi yale yote ambayo yameonekana ni mapungufu, lakini pia yale ambayo yataenda kuifanya timu yetu kuwa imara zaidi na zaidi. Maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga timu yetu. Imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikisikiliza wanachama, mashabiki wakati wote, na tumewafikia kila mahali katika kona za nchi hii katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Kupitia hapo, wako baadhi ya watu wasioitakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kwa kejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina. Nikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii, nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu wa namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo zinazotumia sura yangu katika kuonyesha kejeli hizo kwa wanachama. Wanachama ni watu muhimu sana, na mimi nimekuwa nikipiga kelele muda wote katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Na wote walioisikiliza kauli yangu wanaelewa nilikuwa namaanisha nini. Ni kauli ambayo ilikuwa inajenga mapenzi na club na si mapenzi na matokeo ya club. Kauli ilikuwa inajenga umoja wa watu kushirikiana kufanya kazi na si vinginevyo. Naomba kauli hiyo ipuuzwe, na sisi kama Young Africans tusimame katika njia ya kuijenga timu yetu na kujenga mshikamano wetu. Going forward, tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain nchini Tunis, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 9. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Tunakwenda kwa ajili ya kupambana. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Hivi sasa tunajivunia kuwa na unbeaten 45, si kutoka sehemu nyingine yote, ni wachezaji hao, technical bench na viongozi walioweza kufanikisha rekodi hii katika mpira wa nchi yetu. Unbeaten ya mechi 45 sio jambo dogo, na kuchukua ubingwa wa mataji matatu mwaka jana na taji ambalo pekee msimu huu limetoka la Ngao ya Jamii. Ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi kunaweza kuwa na furaha. Chukue fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na timu yetu naamini naweza kwenda kupata matokeo nchini Tunis, na sisi kama viongozi tutahakikisha tuna provide kila kitu katika kuelekea mchezo huo wa marudiano. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Wanachama Young Africans, katika kipindi cha siku 5 zilizopita kuelekea mchezo wetu wa Club Africain, tulikuwa na mradi mkubwa sana ambao ulikuwa umebeba ajenda mbili kuu. Ajenda ya kwanza ni kuhusu chanjo ya Uviko 19, maradhi ambayo yamekuwa ni global pandemic.
yanayoweza kutikisa ulimwengu, na sasa maradhi hayo yalikuwepo nchini kwetu na yamekuwa ni changamoto kubwa sana katika afya za wanamichezo specifically ambao sisi kama klabu ya Young Africans tumekuwa tukiwahudumia. Lakini ajenda ya pili au sehemu ya pili ya mradi huo ilikuwa ni kuhusu kuleta taaluma sahihi ya ugonjwa wa Ebola ambao sasa umeanza kusambaa duniani, na kama nchi ya Uganda ambayo imekuwa ni sehemu ya kwanza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kuthibitisha kwamba wanayo maradhi hayo katika nchi yao. Mradi huo, ndugu wanachama wa Young Africans, ulikuwa unadhaminiwa na kampuni au shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF. Shirika hilo ambalo limekuwa ni sehemu ya mahusiano na klabu ya Young Africans ya kimkataba. Sisi kama Young Africans huko nyuma tulikuja na kuelezea kuhusu mkataba huu unaotufanya Young Africans kuwa ni implementing partner wa UNICEF, kwa maana ya mshiriki mtendaji wa miradi ya UNICEF. Na mradi huo ambao tulianza nao ulikuwa ni kuleta taaluma juu ya Uviko 19, lakini pia uelewa juu ya ugonjwa wa Ebola. Mradi huo uliendeshwa kwa siku 5 katika hatua ya kwanza ya jiji la Dar es Salaam na uliweza kugusa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo wilaya 5: Kinondoni, Temeke, Ilala, Kigamboni na Ubungo. Lakini pia mradi huu ulikwenda mbali zaidi na kuwahusisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini Watanzania kwa ujumla ambao tumekuwa tukiishi nao katika jamii yetu. Mradi huu haukuwa ni mradi unaotekelezwa kwa muktadha wa mapenzi ya kitimu, lakini ulikuwa ni mradi unaotekelezwa kwa maslahi mapana ya afya za Watanzania kwa ujumla. Naomba nithibitishe kwamba mradi huu wa siku 5 uliweza kukava sehemu yote ya mji wa Dar es Salaam, lakini umekuwa ni mradi wenye mafanikio makubwa sana katika kuleta taaluma juu ya maradhi haya, lakini pia kutoa nafasi ya Watanzania ambao walikuwa tayari kupata chanjo ya Uviko 19 kuweza kushiriki kwenye zoezi hilo. Klabu ya Young Africans iliweza kuandaa kupitia timu yake chini ya CEO pamoja na watendaji wa club, waliweza kuingia mitaani kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa na uelewa wa hili, kushirikiana na watu kutoka UNICEF, lakini pia kwa kipekee kabisa wizara yetu ya afya ambayo imekuwa ni msukumo mkubwa katika mafanikio ya mradi huu. Watu zaidi ya 5,000 waliweza kupata chanjo katika kipindi cha siku 5 mfululizo, na kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo UNICEF wenyewe wamethibitisha ya kwamba katika kipindi cha muda mrefu hawajawahi kuona implementing partner mwenye nguvu ya kutekeleza miradi yao kama Young Africans. Kwetu sisi Young Africans ni faraja kubwa kuone kuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ya miradi ya kiafya ambayo inakwenda kuwagusa Watanzania wenzetu, lakini pia kuwa ni sehemu ya kwanza ambayo imeweza kufanya vizuri katika partnership ambayo tumeianza kupitia UNICEF. Faida ya hili ni kwamba klabu ya Young Africans inakwenda kuwagusa Watanzania kwa ujumla ambao wana changamoto tofauti. Kama tulivyosema, mradi wa kwanza ulikuwa ni wa kiafya. Huenda UNICEF wakawa na miradi mingine ambayo inahusiana na jamii, nasi Young Africans tutakuwa tayari kushirikiana na jamii katika kufanikisha miradi hiyo. Lakini jambo nyingine ni kwamba Young Africans sasa baada ya kumaliza mradi huo wa kwanza, tutakwenda kutekeleza mradi kama huu katika jiji la Mwanza, tukienda kucheza mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa tarehe 13. Hivyo wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans katika mkoa au jiji la Mwanza na mikoa ya jirani muwe tayari, lakini Watanzania kwa ujumla ambao mko katika kanda ya Ziwa tutawafikia katika kuwapa taaluma dhidi ya Uviko 19, lakini kwa kipekee uelewa wa ugonjwa wa Ebola ambao sasa huenda ukawa ni tishio jingine la afya za watu wa ulimwenguni kwa sasa. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama, lakini Watanzania kwa ujumla tushiriki katika mazoezi haya. La kwanza, kupata taaluma sahihi ya maradhi haya, lakini la pili, utakapokuwa tayari kwa hiari yako uweze kushiriki katika kupata chanjo, na tutakuwa tumekusogezea chanjo hizo bure kabisa. Lakini kwa kipekee tutaweza kupata nafasi ya kukutana na viongozi wa klabu ya Young Africans watakaokuwa wakishiriki katika mazoezi hayo, na viongozi hao tutapata nafasi ya kushirikiana nao kushiriki kwenye michezo mbalimbali, lakini pia kupata zawadi kutoka kwenye klabu ya Young Africans. Niwaombe muwe tayari kuwapokea huko watakapokuwa, nami binafsi nitashiriki pia mkoani Mwanza panapo majaliwa katika uelewa wa Uviko 19 pamoja na janga jingine jipya ambalo linaweza kuikabili dunia sasa la Ebola.